Kwa majina naitwa Goodluck Victor Kanyika, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ngokolo. Ilikuwa mwaka 2024, wanafunzi wa shule ya msingi Ngokolo walienda kulima shamba la shule ambalo lipo kijiji cha Kabila. Baada ya kulima, ndugu Masongo Mabula akawa amevuna maharage ya shule, akavuna na mahindi yote. Mpaka sasa hivi lile shamba amelima yeye na shule hatuna chakula chochote, kwa sababu tayari mahindi alishavuna yeye na analima yeye mpaka sasa hivi.
Watoto walikuwa wanakunywa uji, lakini sasa hivi wanarudi watoto hawana hata uji. Leo miaka 2 na bado huyo bwana ametufuata hata kwenye mbuga zetu ambazo zimekamatwa na wazazi wetu tangu mwaka 63. Anasema zile ni mali zake. Wakipelekewa polisi, yeye anaenda na mafungu ya pesa, anaenda kutoa hela zake, anarudi. Wakiwa mahakamani, anaenda mahakamani, anakwenda kutoa hela zake, anarudi. Utekelezaji wowote wa serikali haupo.
Sisi kama serikali tumejitahidi sana kupeleka suala hili katika ngazi za serikali, yaani baraza la ardhi kata, polisi, lakini hatujapata mafanikio yoyote na bado bwana huyu anazidi kusumbua sana.
Kwanza jifikirie wewe kwenye kijiji ni nani? Unaamua kukifanya kijiji watu wasilale, unaamua kunyang'anya chakula cha wanafunzi. Mwakale Mungu wenu. Kuanzia leo ajitafakari. Kwanza lazima yarudishwe yale mahindi magunia 15 aliyoyavuna kwa wanyang'anya wanafunzi, lazima yarudi. Niwaombe kwenye kijiji mpo, najua mmehangaika sana, mmeteseka sana, mmepelekwa mahakamani, mmepelekwa polisi, hakuna kulala. Halafu mbehi umotuhu uyotuhu watolemela. Niwaambie, kama na ndugu zake, kama na marafiki zake, kama na vibaraka zake, na wale ambao wanaomchochea. Kuna watu wakipelekwa ndani wanaenda kumtoa na vihela vya kukopesha kopesha, wako Kayenze, na wajua. Kama wanajitathmini, wahungame dhambi zao kuanzia leo, wahungame dhambi zao kuanzia leo. Wapo waliokuwa wameshindikana. Huwezi kuishindwa serikali wewe tu. Mimi niwaambie, narudia tena kwa lugha rahisi, kama ana ndugu zake, kama yupo, ajitafakari kuanzia leo. Eneo lirudi wala lisiguswe. Sikuna details document zote za kijiji na ushahidi tunao. Nina migogoro mingi nimeisolve. Kuna maeneo ilishindikana, kuna wengine wanasheria wamo humu vijijini, kuna wengine kazi yao wakiamka ni kutengeneza migogoro. Wachomekela dala ni helali ntuhunu litukali ntuhilo wachomekela dala kazi yako kutula polisi kutula mahakamani. Wapo humu kabila, nao tunawajua. Marufuku kuanzia leo, shamba lisiingiliwe na yale mahindi nitasimamia shule, mtarejeshewa. Alikashosha atiwauze nini atajua yeye, asinibipu mimi ninapiga afu sijui kukata.